Wanajiandaa kutazama mpira wenye ushindani ndani yake. Ndicho tulichokishuhudia hii leo.
Of course ilikuwa ni mechi nzuri sana na inakupa maana halisi ya dabi. Yaani unajua kuna wakati ukimwambia mtu Azam na Yanga ni dabi au Azam na Simba ni dabi anakuwa hakuelewi. Kwa sababu amefikiri dabi ni ile lazima kuwe na ile amsha ile ya mashabiki, ile vibe nini, ushindani mkubwa. Lakini kwa leo nadhani ile amsha ambayo tunatamani kuiona kwenye dabi tumeiona. Kwangu mimi ukiniuliza swali la kwanza ambalo Prisco ameuliza kwamba amesema tuna shida ya, amesema Tanzania tuna
Ligi yetu inakuwa lakini hatuna marefa.
Nafikiri ni kauli tata ambayo duniani kote, yani hakuna taifa au ligi ambayo imewahi kusema sisi tuna waamuzi bora, haipo. Na hakuna mwamuzi ambaye duniani hajawahi kufanya blunders, yani kama hajawahi kukosea, labda amechezesha mechi moja yoyo kaondoka. Ukiniambia swala la waamuzi, unajua Njenge, changamoto ya uamuzi haiwezi, yani case study haiwezi kwa Tanzania peke yake, duniani kote.
Sawa.
Ndio maana mpaka leo imefika stage watu wanahangaika kutafuta maroboti kwa ajili ya offside, kwa sababu kumekuwa na changamoto. Yani imagine imeletwa VAR ambapo mwamuzi anaweza kwenda kushuhudia ile kama ni offside au sio offside, lakini bado tumeona kuna umuhimu wa kuongeza na maroboti.
Sawa.
Tunazungumzia mtu ambaye anapaswa kufanya maamuzi ndani ya sekunde 2. Maamuzi ambayo hata sisi wakati fulani ambao tumekuwa tukiwakosoa waamuzi, hata tungepewa nafasi ya kwenda kufanya maamuzi, kuna wakati pia tungefanya makosa hayo hayo ambayo wamekuwa wakiyafanya. Ndio maana wenzetu wana sasa hivi wamewekewa nini hizi TV, lakini bado wanakosolewa. Yaani bado anaweza kwenda kwenye TV kwenda kujiridhisha, lakini bado amekuwa akikosoa. Kwa hiyo mimi nafikiri tuna haja ya kuendelea kuwatrain vizuri waamuzi wetu. Mtu kama Arajiga, mimi siamini kama ni training amekosa. Na mimi inawezekana ni kupitiwa au katika sensi yake kwa picha haraka haraka alivyoona katika matukio.
Au ndio yale makosa ya kibinadamu.
Of course, kwa sababu ukitazama kwa mfano issue ya Bernard Morrison, mwamuzi alikuwa ameshageuka. Morrison kaenda kumkanyaga mtu, mwamuzi hana macho ya nyuma. Ukizungumzia incident ya Prince Dube, inawezekana mwamuzi katafsiri kwamba Dube kafanywa tackling, mtu kaubana ule mpira. Pengine mwamuzi angekuwa na VAR, angekwenda kwenye TV kwenda kujiridhisha, ndipo angeona kwamba ile ilikuwa ni foul, na pengine angejiridhisha zaidi kwa sababu hakupata huo muda ambao tumeupata. That's why yani wenzetu ambao wameleta VAR wao si kwamba wanataka, wanaamini kwamba marefa wao sio wazuri au ni wazuri, wanajua kuna changamoto za kibinadamu. Tunazungumzia labda incident ya Sospeter Bajana ambaye alicheza foul ya pili ambayo ilikuwa automatic, ilikuwa ni red card kwa maana ya kadi ya pili ya njano. Pengine mwamuzi angepata nafasi ya kwenda kujiridhisha zaidi, angekuja na feedback nyingine. Kwa wakati fulani inawezekana sisi ambao tunapata wasaa mzuri wa kuona marudio kwenye TV tukiwa tumejiridhisha, tena wakati mwingine tunakaa tunaanza kujadiliana hata masaa 4 5 kujua hili lilikuwa ni foul au sio foul. Wakati mwingine tunabishana ni offside sio offside. Wakati fulani ni changamoto ambazo ni za kibinadamu. Kwa mimi nilivyomwona Arajiga leo, nyingi zilikuwa ni changamoto za kibinadamu. And the good thing, ungeniambia kwamba kulikuwa kuna double standard, ningeona ameelemea upande mmoja. Mimi mwamuzi akielemea, let's say nikiona upande mmoja ndio ameugandamiza zaidi, naweza kusema mbona kuna shida. Lakini nimeona huku kote, huku na huku kote kuna changamoto ambazo nimeziona. Kwa kwangu mimi naomba nirudie, kuna makosa ambayo yamefanyika na Arajiga, lakini siamini kama ni makosa ambayo yanafanyika Tanzania peke yake, kwamba inatokana labda na kwamba yeye sio mwamuzi mzuri. Hilo la kwanza. Lakini la pili, naamini pia wenzetu ambao wamejitahidi kwenye teknolojia ni maumivu ambao wamekuwa wakiumizwa kwa miaka mingi mpaka kuja kufikia kwenye VAR. Na ili tufike huko tunahitaji kuendelea kuteseka katika hali hii ya kuamini kwamba wanaochezesha ni wanadamu, mistakes zinafanyika na wanaweza wasigundue namna gani ya kuweza kudhibiti hayo makosa. Kwa kwangu mimi Bwana Njenge, si nadhani mwamuzi kwangu mimi sikuona kama alikuwa na double standard. Nilichokiona kuna mistakes zimefanyika ambazo naamini angekuwa na msaada zaidi, angeweza kujiridhisha zaidi na zaidi. Katika mchezo nilikuwa namwambia mwenzangu hapa chini, nafikiri hii ndio Azam ambayo Yusuf Bakhresa anaihitaji. Yani investment aliyoifanya, sajili alizozileta, aina ya wachezaji ambao amewasajili, pre-season alienda kuifanya Misri ni ya gharama kubwa. Kwa kipindi hicho kwa mchezaji mmoja unazungumzia gharama milioni 7 milioni 8 kwa maana ya hoteli, hujazungumzia usafiri na kadhalika. Ni kitu ambacho Yusuf alikuwa anakitamani kukiona kwenye timu yake. Wachezaji wale wamecheza na morali kubwa, inafika stage Mchezaji anafanyiwa sabu anakasirika Priska.
Yeah, ni kweli.
Bajana ametolewa na mind kwa sababu anaamini kuna kitu bado anaenda kukifanyia timu. Tape Edinho anatolewa anakasirika. Goalkeeper Al Ahmada anatokea katika tukio muhimu la kusave penalty. Kwa nafikiri kama wakiendelea na mwenendo huu huu ambao nimeuona leo, pengine wanaweza kafikia malengo ambayo Yusuf anayawaza kwenye kichwa chake. Sijajua kocha anayekuja na kuja na game plan gani. The other thing ambacho nimejifunza ni kwa kwetu kule tunasema umingi, yani umingi ni mtu ambaye ni nunda. Unajua nunda ni yule mtu anavumilia kitu eh? Yaani katika mazingira magumu wewe unapambana, yani haujali. Kuna wakati sisi tuna zamani ukipigana ngumi, kuna mtu ambaye ukipigana naye ngumi, yani hata umpige ngumi ngapi, hata umpige na jiwe, bado anataka kuja tu. Ndio ninachokiona kwa Yanga. Yani wana ile mentality ya kwamba mechi haijaisha. Yani wana ile mentality ya kupambana kwamba tunaweza tukabadilisha chochote muda wowote, saa yoyote. Tuliona katika mechi dhidi ya Coastal Union Arusha, wamekuja katika mechi ya Ngao Jamii dhidi ya Simba, wamefunga bao kipindi cha kwanza, cha pili wamefanya comeback. Mechi ya leo pia the same, mechi ilikuwa ngumu, wameelemewa, lakini bado waliweza ku challenge. Nafikiri inatokana na kuwa na benchi la ufundi imara. Hata kipindi cha pili sabu ambazo wamezifanya, kama ukiwa na benchi la ufundi ambalo ni legelege, linaweza lisifikirie ambacho amekifikiria. Unampeleka Zizi pembeni, unamwongeza Faisal Salum, bado kipindi cha pili unamtoa Dickson Job ambaye hawezi kukupandisha timu, unampeleka Shaban Juma. Nafikiri benchi la ufundi la Yanga limeendelea kuwa ni wabishi, naweza nikasema, katika kukubali kwamba hii imeisha. Na nafikiri ni mentality nzuri kuelekea mechi za kimataifa, ingawa wanahitaji kuongeza sana umakini.
Kwangu mimi Priska nafikiri yes, kwa mimi kwa Azam nadhani wewe jana wakati tuko kwenye Sports Bar ulizungumza kitu ambacho nadhani pia ni miongoni mwa vitu ambavyo vilitengeneza ushindani ambao Azam waliufanya leo, kwa maana ya timu ambayo mwalimu aliyekuwa kocha mkuu hayupo sasa, ina mabadiliko ya benchi la ufundi.
Kwa kumalizia hapo. Sawa.
Tafsiri yake ni kwamba leo kulikuwa kuna mambo mawili ambayo yalikuwa yanawahamasisha sana Azam kujituma, na ukiangalia hakuna mchezaji ambaye hakuvuja jasho effective, yani kila mmoja aliutumikia mshahara wake kikamilifu. Tena si kwa Azam tu, hata kwa Yanga jasho lilivuja kwa kila mchezaji. Na najaribu kuitazama kusema Azam wao ambacho nakiona kulikuwa kuna hamasa ya kwamba unacheza na Yanga, mechi ni ya dabi, kila mtu anatamani aonekane, aoneshe kile alichonacho na pengine Tanzania na dunia imtambue kipi ambacho anaweza kufanya. Lakini pili, situation ya kwamba tayari timu imepata mwalimu mpya, lakini bado anakwenda amekaa jukwani anatazama wachezaji ambao anakwenda kufanya nao kazi wakoje. Maana yake ni kwamba kila mchezaji anapopewa dakika anatamani pia kumuonyesha mwalimu ambaye anakuja kwamba mimi nastahili kuwa sehemu ya mipango yako katika msimu ambao unaenda kuiongoza timu, na ndicho ambacho pia kilitokea kwa upande wa wachezaji wa Azam FC. Kwa hiyo hiyo ni eneo moja ambalo lilichangia kwa kiasi kikubwa kuwafanya Azam waonekane ni timu ambayo inacheza ikiwa na hamasa kubwa sana. Yanga niliona mwanzoni waliathiriwa kwa namna fulani na kutoanza kwa baadhi ya wachezaji muhimu ambao nadhani ilikuwa ni issue pia ya uchovu, kuwapa nafasi ya kupumzika baada ya kutoka kuzitumikia national team. Mtu kama Faisal anaanzia benchi, Bigirimana anaanza kwenye kikosi cha kwanza na Khalid Aucho kwenye eneo la katikati. Juma Shabani anaanzia benchi, Dickson Job ambaye sio mzuri sana kama anapocheza kama fullback ya kulia, kutokana na pengine kutocheza mara nyingi kwenye ile nafasi, anakosa vitu vingi sana wakati timu inataka kwenda mbele, yani anapo cross katikati ya uwanja kwenda kwenye eneo la pili la mpinzani, kidogo kwake kuna kuwa na changamoto namna gani afanye ili kufanya vitu ambavyo vina faida kwa timu yake. Ni tofauti na Juma Shabani namna ambavyo anavyopasua katikati ya uwanja kuelekea upande wa pili. Kwa hiyo kulikuwa kuna namna ambavyo mwalimu alijaribu kupumzisha baadhi ya wachezaji, kitu ambacho kwa namna fulani kiliathiri Yanga, na ndio maana baadaye alipoingia mtu kama Faisal kila kitu kilikwenda kubadilika, na Faisal alionyesha ile klasi yake kwenye big match. Faisal amekuwa kwanza ni mtu ambaye ana rekodi nzuri, ana rekodi za kufanya vizuri sana, na namna ambavyo alikuwa muda mwingi energy aliyokuwa nayo second half, viungo wa Azam wakina Sospeter Bajana ambaye first half Sospeter alionekana amefanya vizuri sana, lakini second half alilazimika muda mwingi kulazimika Kukaa katika eneo ambalo atalazimika kuwapokea zaidi Yanga kuliko yeye kuipush timu yake mbele, kitu ambacho kilikuwa ni faida kwa upande wa kikosi cha Young Africans, na hasa ukizingatia tayari alikuwa ana kadi ya njano na alishafanya matukio ambayo alikuwa anayaona kwake ni hatarishi na inawezekana akajikuta anatoka nje kwa red card. Lakini binafsi Priva nimemsikia amezungumza situation ya wachezaji wa Azam kutofurahishwa kwenye kutoka, kwa maana ya wengi walikuwa wanalalamika kufanyiwa mabadiliko.
Kufanyiwa mabadiliko.
Pengine kwa maana ya ushindani inawezekana sio mentality mbaya, lakini kwa ishara ambazo walikuwa wanazionyesha hazikuwa nzuri binafsi.
Sahihi.
Sio, naona kwenye eneo la nidhamu kulikuwa kuna changamoto kwenye hili jambo, kwa sababu kama haupendi kutoka sikitika, lakini unatoka katika hali ya kawaida, lakini sio ile kutupa mikono na kuonyesha viashiria vya kumuonesha mwalimu kama wewe ulikuwa hautaki kutoka. Mwisho wa siku ile ni timu na benchi ambayo liko walimu ambao wako benchi wanaona nani ambaye anastahili kuanza, nani anastahili kuingia wakati gani. Mwalimu anapofanya mabadiliko maana yake ana sababu za msingi ambazo amejiridhisha, anaona anahitaji kufanya mabadiliko. Kwa hiyo nadhani sio njema sana kwa mchezaji kuonyesha kwamba wewe hutaki kutoka, unahitaji uendelee kucheza wewe peke yako.
Nina swali ambalo Priva nataka unijibu ndio ama hapana. Faisal kwa miaka 3 ndio kiungo bora kwenye nchi hii?
Absolutely.
Sawa, asante.
NBC Premier League.